Na bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliwakurubisha.
Allahumma salli wa sallim
Taban wao walijikurubisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume alileta karibu. Kwa hivyo wao wajikurubishe, viongozi wajikurubishe na vijana, waufungue ule mlango, wavunje ile hajiz, ule ukuta ulioko katikati pale waliojenga kwa siku nyingi, wafanye usuhuba na wao. Kijana ambaye kwamba ameweza Said kwenda kwa Mtume amwambia Rasulullah, idhan li bizina, nipe ruhusa ni kazini. Yani mpaka kuzungumza hivyo, sijui kama mimi sijawahi kupata, lakini sijui kama katika masira yako, katika njia yako ya dawa miaka yote, kama ashawahi kutokea hata mmoja akaja akakwambia hivyo.
Maanake litakalo kunipelekea huyo amenifanya mimi sina maana.
Ushaona?
Yani ananiambia mimi live live namna hii, shekhe, mimi niache mpige pafu tu, ananiambia tu shekhe, mimi bila bangi sendi, nitamfikiria sijui, astaghfirullah.
Umeona sio?
Neno zito.
Lakini Mtume namna itakavyokuwa, sisi tufike hata ukucha Mtume sasa, lakini wewe amemkabili Mtume sasa.
Allahumma salli wa sallim
Kwa nini amepata ile jura guards za kumkabili Mtume sasa? Kwa sababu Mtume alifungua ile milango, akakaribisha yote sana.